Selous TV, tupo pamoja.
Pressure ishakuwa iko juu kwa kila mtu, sio kwetu sisi tu, hata kwa wapinzani wetu ambao tunaenda kukutana nao kesho, kwamba pressure iko juu. Lakini kuhusiana na mchezo wa kesho, sisi katika wachezaji wote wako salama na wako tayari kwenye mchezo wa kesho. Hakuna mchezaji wote mwenye majeruhi kwenye mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tunaamini kweli timu yetu imeruhusu sana magoli mengi, na tunaamini Yanga ina washambuliaji bora, wana spidi, wana kasi, lakini sisi binafsi yetu tumeliona hilo na tumeweza kulifanyia kazi kwenye upande hilo. Tutaingia na kitu tofauti kwenye mechi ya kesho. Kwa kila mtu anaweza akashangaa kwamba hatutaweza kuruhusu goli kama tunavyoruhusu kwenye mechi zingine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kulingana na mchezo wa kesho na uzito wake na ugumu wake. Kweli hili siwezi kulizungumzia, liko chini ya uwezo wangu kama mwalimu, lakini kwenye swala la utawala kama kutakuwa na uwezekano mtu mtamkuta mpya kwenye mechi ya kesho, mtamkuta kwamba tumeingiza ingizo jipya, lakini kiukweli nisilizungumzie sana hilo, ila tutakuja kuona uwanjani kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Kwanza niwashukuru mashabiki wa Azam FC kwa kutuunga mkono kipindi chote ambacho tulikuwa tumeanza ligi, katikati tumeenda vizuri, saa hizi tena tumeanza raundi ya pili. Pia waendelee kutuunga mkono. Mchezo wa mpira siku zote kuna siku wewe utakuwa juu, kuna siku upo chini, lakini kikubwa kwamba tunaomba mashabiki wa Azam kwenye mechi ya kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuja kushangilia timu yao.
Jana tumeweza kupata session moja ya mazoezi. Tension kama tension ya wachezaji katika mchezo mkubwa kama huu, waga mchezo mkubwa ni una motivate mchezaji mkubwa. Kwa maana kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa ili naye ni awe mkubwa, lakini kwa mchezo wa kesho sisi kama wachezaji tumekaa tumezungumza katika michezo hii lazima tupate pointi tatu ili mradi kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda kupambania ubingwa. Pili, tunawaheshimu sana Yanga, wana timu nzuri kama mlivyotangulia kusema, wana defense nzuri, wana washambuliaji wazuri pia, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana na timu bora. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe bora. Azam kama Azam kwanza ni nini nacheza na Yanga. Haichezi na kusema eti labda na Fiston Mayele. Sisi tumejipanga kuizuia timu nzima Yanga, kwa maana ukiangalia yeye ni amefunga magoli kama 12, si ndio? Lakini sidhani kama eti ndio eti magoli eti yaliyofungwa na Yanga. Kuna wachezaji wengine nini wamefunga magoli. Nini ina maana sio kumzuia Fiston peke yake ndio eti utaiacha eti Yanga eti isipate eti pointi tatu. Ina maana uizuie yani timu kama timu ndio utaweza kupata pointi tatu. Sisi tumejiandaa na kila mchezaji anayecheza Yanga kupambana naye kwa ajili ya kuipambania timu yetu kupata pointi tatu. Kama wachezaji wa Azam FC tunawaahidi kuonyesha mchezo mzuri katika siku ya kesho, na Mwenyezi Mungu akipenda kutupatia pointi tatu. Na kwa wapenda mpira wa Tanzania ninawakaribisha katika mchezo wa kesho waje kuona burudani, kwa maana Yanga wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri. Karibuni sana kesho.
Kwa mchezo wa mwisho kuonekana mlikuwa mnaonekana kutengeneza nafasi, lakini kwa kumaliza inakuwa ni ngumu. Kwa kesho hiyo tahadhari mmeiwekaje kuelekea mchezo wa
Ukitaka kupata pointi tatu lazima uweze kufunga, kwa maana usipofunga na huku tukizuia, ina maana tunatoka 0-0 point tunapata moja. Ina maana walimu hilo watakapo ni wameshaliangalia, na katika kipindi hichi kifupi tulichokipata cha kutrain katika hizi siku mbili, tumesha train jana, leo tena tunaenda kumalizia session yetu moja ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Naamini walimu wameliona, naamini watalifanyia kazi, na hususani Azam pia tuna washambuliaji wazuri.